Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia nafasi hii kutoa rai mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha watoto wanapozaliwa wanasajiliwa ikiwa ni sehemu ya haki ya mtoto, pamoja na kuingizwa katika taarifa hizo kwenye kanzidata ya RITA ili serikali ipate takwimu za watoto waliozaliwa kwa ajili ya mipango ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kupitia wakala imewa haki kwa wakati kwa wananchi hususan katika masuala ya mirathi. Katika mwaka wa fedha 23/24 hadi kufikia Aprili 24, RITA imeandika na kutunza wosia 118 na kuendelea kutoa elimu zaidi kwa wananchi kuhusiana na faida za kuandika na kuhifadhi wosia ili kupunguza migogoro ya mirathi inayojitokeza katika jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa nchi mwenyeji wa kikao cha 77 cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Katika kikao hicho ambacho kilifanyika pale Arusha, jumla ya wadau 1860 walishiriki. Baadhi ya manufaa kwa Tanzania kuwa nchi mwenyeji wa kikao hiki ni pamoja na masuala ya utalii, kuingiza fedha za kigeni takriban dola za Marekani milioni 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania pia ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa mawaziri wa sheria wa Jumuiya ya Madola. Mkutano huo ulifanyika pale Zanzibar kuanzia tarehe 4 hadi 8 Machi 2024. Aidha, mkutano huo ulifunguliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jumla ya wageni takriban 188 kutoka nchi mbalimbali, takriban 34 wanachama wa Jumuiya ya Madola walishiriki. Yapo manufaa ambayo Tanzania imenufaika kwa kuwa nchi mwenyeji wa kikao hiki, ikiwemo kuingiza fedha za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imekamilisha ujenzi wa ofisi za mashtaka za mikoa ya Shinyanga, Manyara, Katavi na Rukwa. Vile vile Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inaendelea na ujenzi wa ofisi katika mikoa ya Morogoro, Mbeya, Njombe na Geita. Aidha, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaendelea na ujenzi wa ofisi katika mikoa ya Mwanza, mpaka sasa tumefikia asilimia 68, na Arusha asilimia 12. Haya ni majiji yetu katika nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara na taasisi zake inatekeleza afua zenye lengo la kuchangia mapambano dhidi ya rushwa. Katika mwaka wa fedha 23/24, miongozo mitatu imezinduliwa ambaye ni mwongozo wa kuwajali na kuwalinda mashahidi, tunasema Witness Care and Protection Guidelines, utaifishaji na urejeshaji mali, Asset Forfeiture and Recovery, na usaidizi wa kisheria wa pande zote katika masuala ya jinai, Mutual Legal Assistance in Criminal Matters, kwa waendesha mashtaka na wapelelezi. Lengo la miongozo hii ni kuwawezesha waendesha mashtaka na wapelelezi kuwa na uelewa wa kutosha wa masuala ya ulinzi wa mashahidi, urejeshaji na utaifishaji mali pamoja na ushughulikiwaji wa maombi ya usaidizi wa kisheria kwa pande zote katika masuala ya jinai. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya maboresho ya utendaji wa maendeleo ya rasilimali watu iliyo chini ya wizara na taasisi zake imeainishwa katika ibara ya 131 hadi 142 ya kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kila mafanikio kuna changamoto, na Wizara ya Katiba na Sheria na taasisi zake ilikabiliwa na changamoto mbalimbali kama nilivyoeleza katika ibara ya 143 na 144 ya kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 24/25 wizara na taasisi zake itaendelea kuboresha utoaji wa huduma za sheria na utoaji haki kwa umma ili kuendana na mipango ya sekta ya sheria nchini na mipango ya kikanda na kimataifa ili kufikia malengo yaliyopangwa kwa kipindi husika. Katika kufikia azma hiyo, wizara imeainisha maeneo mahususi ya kipaumbele ambayo yanapatikana kwenye ibara ya 145 ya kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza vipaumbele tulivyoainisha, baadhi ya kazi zitakazotekelezwa na mafungu yote ya wizara Katika mwaka wa fedha 24/25 zimeainishwa katika ibara ya 146 hadi 153 ya kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/2025 wizara na taasisi inatarajia kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 12.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 24/25 Wizara ya Katiba na Sheria na taasisi zake inaliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 441 milioni 260 152 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 112 milioni 423 492 elfu ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 223 milioni 164 341 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 105 672 milioni 319 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina ya mchanganuo wa maombi ya fedha za bajeti kwa kila fungu umeainishwa kwenye vitabu vya randama za mafungu husika ambavyo vimegawiwa kwa waheshimiwa wabunge kupitia mfumo wa kielektroniki wa Bunge.